Kwa kinyonge nyonge. Sasa sikia. Kule mbali kichizi tukatishe ile barabara pale. Tukatulie maeneo pale tuongee, au sio? Nina mambo mengi ya kuongea na tutakuwa tunaongea tunatembea muda wote kama wakuja.
Wewe soma pale.
Hakuna njia ndo nini wewe twende bwana.
Pale unaona njia.
Wewe nisikilize mimi, wewe nisikilize mimi. Wale walioandika hakuna njia ni wenzangu. Mimi naamudu nitajua namna gani ya kuongea nao. Uko na kidume wewe unanichukua kinyonge. Uko na nani?
Kidume.
Na nani?
Kidume.
Twende. Sasa sikia bibi. Fanya kitu kimoja. Mimi nimechoka kutembea afu kule majaa watu kibao, ule mtaa watu kibao. Wewe fanya hivi. Tuingie huu mtaa huku, mimi tukatafuta eneo zuri tukae tuzungumze.
Lakini wewe hapo pameandikwa kuna njia, mimi naogopa bwana.
Kumbe imeandikwa hakuna njia. Wewe usiwe na wasiwasi, mimi sio walioandika hapa ni wenzangu. Wewe kwani sijakwambia mimi ni nani? Wewe unajua mimi ni nani?
Lakini sehemu yenyewe si unaiona ile la.
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi naamudu, mimi najua namna gani ya kuzungumza nao. Tuna lugha zetu. Kuna
Sasa ngoja niende uniongeleshe maneno yako ya kujinga jinga tutakoma.
mambo ya kijinga nini, mambo si yale yale. Wewe si unajua mimi nani yako kwani? Ndoa inatafutwa, sio nani. Wewe unadhani mtu anaweza kaoa bila kukaa chini mkazungumza maswala mengi mengi? Ndoa siku hizi inatafutwa. Tena madude kama mimi nachana. Haya. Baby mimi ni nani?
Kidume.
Mimi ni nani?
Kidume.
Kidume. Kwanza mapuuzi mimi nachanaga haya. Mabango yote nchini nachanaga mimi. Ili si eti hakuna njia. Hii ni nini?
Wewe dogo. Njoo na hilo bango lochana.
Hii. Eti msikie huyu baby, eti ananiambia niende. Hii.
Njoo na hilo bango lochana.
Mwenye shida anamfuata mganga, yaani ananiitaita tu nije. Wewe una miguu.
Ah, kwa hiyo ndo mganga basi ngoja nikufuate.
Au basi baby ngoja niende tu. Unajua ukiwachekea watakuchukulia poa. Tujuane.
Kwa nini umechana bango letu?
Nini?
Kaa chini kwanza, kaa chini. Kaa chini.
Nini? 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 Baby sikia. Tangulia nyumbani na mazao majeshi mwenzangu nakuja sasa hivi. Nenda fua gwanda zangu, usiwaambie watu kinachoendelea huku, mimi na mmudu. Na.
Kwa huko jeshini kwenu mnafundishwa kuchana mabango ya wanajeshi wengine. Eh?
Baby nakuja. Ngoja basi hata wanawake waondoke, tunamaliza kaka. Sasa wewe huoni wanawake hapa?
Unamaliza na nani? Unamaliza na nani?
Tunamaliza tu sasa hivi kakaangu.
Eh. Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Sasa wanipige mbele ya mke wangu?
Umesema tujuane. Mimi naitwa Kamanda Sina kutoka kambi ya Sangamela. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Sindalo.
Ndalo ndo nani?
Mjeshi kikofia.
Mjeshi Kofia, hebu toa vitambulisho hapo.
Kipo hiki hapa.
Toa vitambulisho.
Natoa. Natoa bro, natoa.
Vitambulisho unatunza kwenye pensi.
Natoa kaka, natoa.
Mwanajeshi gani?
Hiki hapa.
Wewe unadiriki kunionyesha kitambulisho cha mpiga kura? Una utani eh?
Kumbe cha kazi nimekisahau nyumbani. Lakini vyote ni sawa, si sura yangu ni ile ile, raia wa hii nchi.
Kaa chini, kaa chini.
Tulia, sikia.
Kaa chini.
Sisi familia yetu wote ni wanajeshi. Sio hata sura yangu ilivyo. Sura, yani wote ni wanajeshi, kuanzia baba yangu, kaka zangu, dada zangu wote ni wanajeshi.
Kwa ndo mnakujaga mnachana
Kwa hiyo na mimi ndio wale wale, kitambulisho tu nimekisahau, nimekuja kicha raia.
mnakuja mnachana mabango ovyo ovyo tu, si ndio?
Lakini mimi sikujua kama kuna wanajeshi wenzangu huku.
Sasa lile bango utaliandika leo Kirumi.
Nilikuwa sijui kama kuna wanajeshi wenzangu huku. Ngoja basi, nashukuru kwa kunisamehe maana shukrani sana kaka.
Kaa chini.
Ngoja basi nitoe taarifa nyumbani. Ngoja nitoe taarifa nyumbani kwanza uongee nao.
Kaa chini.
Nisije nikafa hawajui nilipo. Wanajeshi lakini watu pigani.
Utoa kitambulisho cha
Inaita.
Halo?
Baba shikamo.
Marahaba.
Ni hivi.
Eh.
Nilikuwa niko napita hapa njiani. Nikawa na yule binti yule ambaye nilikuwa nasema nataka nimuoe.
Kwa hiyo
Sasa kipindi tunakuja nikakuta kuna kibango kimeandikwa eti hakuna njia.
alafu
Bahati mbaya nikakichana, yani nilikuwa hata sijatarajia, nikawa nimekichana bahati mbaya. Kuna mwanajeshi, sio ni mwanajeshi, sio mwanajeshi, akawa ameniita.
akufanya nini?
Yuko ananipiga hapa hivi, ndo nikamwambia ngoja kwanza niwape taarifa wazazi, maana yeye ni mwanajeshi, uongee naye labda mnaweza kama mlisoma naye, yani mlifanya naye mazoezi, mlipita naye kambi moja.
Mpe simu.
Huyu hapa baba. Babangu ni mwanajeshi nakwambia.
Bwana mdogo.
Kaza sauti wewe, unajua umekamata mtoto wa nani?
Oya.
Unajua umekamata mtoto wa nani?
Sijui nimekamata mtoto wa nani, tujuane. Mimi naitwa Kamanda Sina kutoka kambi ya Sangamela.
Mimi naitwa Kamanda Yombo kutoka huku. Kwanza we namba ngapi?
Huku ndo wapi?
Kambini, kwani kambi iko wapi? Sipo huku.
Kambi gani?
We namba ngapi kwanza?
Sasa huyu namkamata na kufata mpaka wewe hapo hapo nyumbani ndio mniambie kwamba wewe ni kambi gani.
Mimi kambi ya huku nyumbani. Hebu mpe simu kwanza huyu.
Huyo hapa.
Baba.
Mbona kama hajiamini ni mwanajeshi kweli?
Ni mwanajeshi, mimi ameniambia eti ni mwanajeshi. Yaani hapa nishanipiga sana baba, hapa nimechubuka kichizi. Kanipiga, kanigaragaza, nilikuwa namwambia mimi ni mwanajeshi hataki kunielewa. Nimeonyesha hadi vitambulisho.
Umenitambulisha mimi ni babako.
Nimwambie na wazazi wangu na wenyewe ni wanajeshi.
Wewe mpumbavu unataka yani auawe? Mimi wewe jisaidie mwenyewe, sema na Mungu wako. Wewe mpumbavu ni wewe, wewe alikwambia mwanajeshi nani?
Baba, nimeweka loudspeaker anasikia.
Babako nani? Wewe mbuza miguu miwili. Mpe simu huyo mwanajeshi.
Yeah.
Naona mzee unatukana tu yani.
Nikiwa naongea na mwanangu lazima niwe mkali kwa sababu mimi najua mimi ndio mzazi. Baba, sikia nikwambie, sawa? Mimi huyo mtoto sina shida naye. Kwani kafanya nini?
Amepita hapa, tulikuwa tumeweka bango kwamba hakuna kupita hapa, tulikuwa tunafanya ukarabati, kachana.
Ndio tabia yake au mwezi mchanga.
Mwezi mchanga huu mbona ana akili timamu kabisa.
Unaona muona ana akili huyo?
Sasa nakuja kumpigia hapo hapo nyumbani kwako.
Sipo nyumbani, niko Ikwiriri huko.
Upo Ikwiriri?
Nipo Ikwiriri sasa hivi.
Nimesikia upo nyumbani.
Alikwambia nani wewe? Nani Ndaro?
Naam.
Kufa mwenyewe mwanangu. Mimi sina msaada wowote mwanangu. Bye.
Basi naomba namba baba mdogo.
Nini?
Nipe hata namba baba mdogo. Baba sasa mnaniacha mimi hata niue, amejaa.
Unataka uniulie ndugu zangu wote. Utaniambia hata nikupe namba ya mama yangu. Hebu kata simu, kata simu wewe. Una mzazi kama mimi?
Ngoja nani? Ngoja nije sasa hivi tuongee vizuri. Ngoja tunakuja huko huko.
Jishaue na.
Ngoja sasa bro, ngoja.
Twende huko huko kwenu. Babako si ana kambi ya hapa?
Sasa sikia bro, fanya kitu kimoja. Mimi nipe adhabu yoyote ile ambayo unataka kunipa mimi, unisamee tu kakaangu.
Ah, unataka adhabu?
Adhabu. Nipe hata adhabu tu, mimi utaniua tu kaka.
Unataka adhabu?
Wazazi ndio.
Mpigie mdemu wako.
Sina namba yake.
Una namba yake? Ah, piga push up.
Nimeiacha kwenye simu ndogo. Ngapi?
Piga push up. Piga push up 3.
Ngapi? 3.
Eh.
1, 2, 3, na nyongeza, na nyongeza.
Stop. We. Kumbe uko vizuri. Piga 5.
5.
Piga 5 push up.
1, 2, 3, 4, 5, na nyongeza, na nyongeza, na nyongeza, na nyongeza.
Ah, sawa. Uko vizuri. Piga push up 150.
100.
150 chap stop. Yona piga 25 unachoka.
Utakata kwenye zile za nyongeza nilizokuwa nakupa, mimi nishachoka, mimi niue tu.
150 bado hazijafika hata kama nikiongeza 10.
Wewe kama ni kuniua bora niue, mimi nishajichokea wewe.
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Ah, mimi sinuki brother, mimi sinuki tena mimi.
Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka.
Mimi niue tu brother, mimi niue.
Haya, ondoka.
Mimi niue tu brother.
Ondoka.
Kama nipiga nikiondoka utanipiga. Naondoka brother, mimi.
Ah, ondoka.
Naondoka.
Ondoka. Siku nyingine mkome kuchana mabango ya watu.
Naomba ebo zangu.
Ah, unasemaje?
Au basi acha.